Nikaona kimbia kiukweli kabisa, kwani kile nikichoka na Barnaba kishatoka, mimi sijatoka. So ni mtu ambaye ameninspire sana sana sana.
Safi.
Na kingine pia niongee ukweli, kutafuta tonation na kuimba nimetafuta kupitia nyimbo zake. Kwa nyimbo zake zingine sijui hata yeye mimi kana sijua. Nifaa kule Capital Jupiter kule.
Mara mwezi.
Bala mwezani, kwa sababu wakati naanza kuimba nilikuwa sijui niimbe vipi. Kwa kupitia nyimbo za Barnaba nikaona kumbe kuwa neka hivi, ukiweka hivi ndio na kumbe hivi ndio mtu utakubalika.
Kwa sasa tuongee ukweli. Hii nyimbo yako ile ya vipi ulitoa kwa nani?
Sasa pale kabla si bado ndio basi kutoka. Kama ile.
Hiyo si sikujua ile ulimfuata nani.
Kwa hiyo hata wakati naanza kufanya nyimbo yangu ya kwanza nenda kamwambie, naimba nyimbo nzima namfikiria tu Barnaba.
Ya kweli hiyo uliniambia.
Kabisa. Na hata nilipomaliza nikajitahidi kufanya juhudi ya kumpata Barnaba nifanye naye, lakini kwa bahati mbaya kipindi tena alikuwa bado na mtu hana uhakika kama ataiti kweli.
Hiyo kweli hata mwenyewe ashaniambia.
Na kingine sasa asiyojua Barnaba, nakumbuka siku moja nilienda pale THT nikatoka naye pale kwa na special kwa demu wake moja hivi alikuwa anamuungaga zamani.
Sasa
Ya kutoa siri za kambi Diamond.
Sasa yule
Zamani mambo hayo.
Mambo ya zamani lakini.
zamani yule alikuwa na gari special, gari gani ile?
Special ilikuwa nyeupe.
Special. Sasa nakumbuka mwenzangu.
Simu amekataza.
Kwa pale mimi nikawa namplayia Barnaba, natafuta sasa nimconvince ili aingie katika ile nikamwambie.
Onesmo.
Na sasa ile nenda kamwambie mwanzo kwa nemba, nenda kamwambie
Simu.
Sara
aha, jinsi navyompenda mi aha, lakini tatizo bado. Nilikuwa nasema si sala, sasa kitu kama hicho. Sasa mwanzo mimi nilikuwa nasema lakini tatizo bado. Aha. Sasa wakati Barnaba yeye anasikiza nyimbo kwa lakini tatizo bado kwa imbi hivyo. Akawa na kama mapenzi bado kuna mbona ni tofauti, lakini kama hiyo ndo tamu. Kwa hiyo mimi nilipoenda studio nikabadilisha.
kalichota.
Tena kufuta vesi.
Nikatoa kiki lakini tatizo mengine kama mapenzi bado. So ina maana sikubahatika kufanya naye kuwepo katika nyimbo kwa sababu unajua Pendo kashatoka na internet ni umpate ana show kila siku. Kwa lakini kile kipande chake na mimi kina mchango mkubwa katika nyimbo yangu na kime ndio nyimbo ilotokea, na hata nilipotoka nilikuwa siachi kusema kama ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye ameniinspire watu, role models wangu yani miongoni mwao.
We don't burn bridge for success.
Malolmodo hao.
Barnaba!
Hicho kiembe.
Barnaba Barnaba Mungu anapenda kuongea.
Bane.
Hicho kiembe.
Assalamu alaikum.
To burn bridges.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Story Diamond hii.
Bwana kidogo, yaani mtu atakufa.
Oya oya oya.
Sikizane jamani, hapa jamani.
Tusikizane kidogo. Hii story ya Nasibu hii inafundisha vitu vingi sana. Kwenye muziki tunakosa kitu kimoja kinaitwa permanent relationship communication.
Yeah.
Saa zingine kuna vitu vinaweza vikaa vina interact kwenye mindset zetu, lakini we need to focus, si ndio?
Yes. Yes.
Maisha ni kama mkono tu. Kidole cha kwanza kushukuru. Kuna watu wanapata opportunity lakini hawana shukrani. Kidole cha pili kinatumika kufunga ndoa. Funga ndoa na vitu unavyopenda. Rayvanny anapenda muziki and that's why he is here.
Yes.
Sure.
Kidole hiki cha kati ukikinyosha, dole gumba watu wanahisi ni matusi.
Yes.
Kwenye kadamnasi watu wanashtuka, si ndio? Fanya mambo watu watakaoshtuka, watakukumbuka, lakini yenye maana. Acha legacy. Diamond ameacha legacy. Kina Salam, kina Bobtale wamemsaidia Diamond. Diamond ameweza kusimama, ametengeneza kina Rayvanny na wengine ambao wamekwenda, kina Zuchu. Ameacha alama, amefanya mambo makubwa yanayo. Diamond ndio msanii pekee amefanya vitu vikubwa ambavyo hata leo mimi nikisikia ameimba na Janet Jackson sishtuki tena.
Yeah.
Kwa sababu he's done.
Kweli.
Ndio vizuri.
Kashamaliza kila kitu.
Lakini kidole hicho ukinyosha manake una focus, ndio? Tujaribu kufocus tukipata nafasi. Focus kwenye jambo lako. Haimaanishi wakikuinteract, wewe focus tu, si ndio? Huwezi kukunja ngumi bila kidole.
Gumba.
Pambana, wakutukane, wakuseme, wewe pambana tu mpaka mwisho. Huwezi kukunja ngumi bila. Kwa hiyo mimi nadhani namshukuru sana Diamond, lakini watu msichojua pia Boss Salam hapo hajai kuwa tu boss wa Diamond wala na wasanii wengine.
Nasemwa sana nitapambana.
Boss Salam ashakuwa boss wa Mr Nice na ashanilipa.
Kweli, kweli. Kolabo.
Kwa hiyo msichojua, kwa hiyo
Kweli hiyo.
Ayuba Mr. Nice.
yes, kwa hiyo
Mkenda.
kuna tafsiri nyingi ziko tofauti, lakini sisi we are family. We are blood, we born together. Diamond amefupisha fupisha story tu, lakini tumekuwa pamoja. Diamond ananunua gari ya kwanza naiona. Akanibeba akanipa lift.
Na ukaigonga kwa mara kwanza wewe.
Nikaigonga kwa mara kwanza. Nikaigonga kwa mara kwanza ilikuwa fire. Tukaiburuza kutoka fire mpaka kwenye duka la nguo Mnazi Mmoja, tukaipaki hapo. Tuko mtu vitu tunaisukuma hiyo gari 4x4 ina milango hii miwili. Kwa hiyo
Tukaenda kufika Mburahati ukaikwangua kwenye mstima.
Tena.
Ah, Barnaba kweli ni mtu ajira.
Tena. Semaje?
Kwa hiyo cha mwisho cha kusema you guys, cha mwisho cha kusema tu.
Kaigongua tena.
Cha mwisho mimi nimefurahi kuwa hapa. Congratulations to Rayvanny. Rayvanny nimemshuhudia.
Nimemwona anatoka Lava Lava, nimekuwa naye pia THT, lakini Zuchu, Ostale tumekuwa pamoja. Hao wote ni walezi.
Ndege ya kwanza ya Uingereza tumepanda wote.
Baktari kupata passport ya kwanza ya Ulaya niko naye, kwa hiyo nimekuwa mpishi wake Ulaya. Kwa hiyo tujifunze vitu vikubwa tu tuwe msingi wangu ni kuwa nathubutu kusema ni permanent relationship communication, because the way you look, the present, the way you speak, the way you are.
That is it. Maisha na historia, lazima ina historia.
Yes, maisha na historia.
Maisha yakiwa hayana historia sio maisha.
Discipline. Yes. Discipline sio kumwamkia mtu shikamoo. Unaweza kumwambia tu mtu heshima yako bro, lakini you maintain your mindset.
Yeah.
Tunajua una nidhamu.
Yes.
Fanya watu wajue una nidhamu. Usilazimishe watu wajue una nidhamu. Fanya watu wajue una nidhamu. So shout out to you guys. Thank you so much.
Thank you so much.
Yes.
Wow.
Barnaba kama vile afungue kanisa vile.
Hapana.
Tungependa pia kwa sababu Barnaba amemzungumzia Lava Lava pale. Lava Lava ni mwanafamilia wa Wasafi.
Lava Lava naye unakuwa unajifichaga sana.
Lakini alikuwa
Na wewe na chawa sikae wewe chawa. Wewe Pro Max vipi?
Lakini alikuwa pia Tanzania House of Talent na lile neno alilosema Barnaba la permanent relationship communication. Karibu.
Mimi kwa nafasi yangu sitaki kuzungumza sana, lakini Barnaba pia ni brother ambaye ameniinspire sana. Unajua THT bila Barnaba